Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtanzania, mtazamaji na mwanafamilia wetu wa Limo Media, habari za muda na wakati huu. Kiukweli inasikitisha sana kuona ajali zikiendelea kutokea kila siku, japo serikali yetu na jeshi la polisi haswa barabarani wamekuwa wakijitahidi kupambana nazo ili kuzipunguza au kuzimaliza kabisa. Habari mbaya ya ajali tulionayo ni kwamba lori limegongana na gari ya abiria Hiace na kuua watu watano papo hapo. Inasikitisha. Ajali hiyo ilitokea Oktoba 25 eneo la Mlindika baada ya lori hilo likiwa na tela lenye namba T515 DAT kuacha njia na kuligonga gari hilo dogo la abiria lenye namba za usajili T760 CUZ lililokuwa likiendeshwa na Hisa Fadhili. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, Prudence Protas, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo alipozungumza na Limo Media Oktoba 25 na kubainisha kuwa ajali hiyo mbaya ilitokea majira ya saa 11:45 alfajiri. Kamanda Protas aliwataja waliofariki kuwa ni Esha Abdalla, Hawa Bakari, Salivina Hamisi Mgeni na abiria ambaye jina lake bado halijafahamika. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kuacha njia na kuligonga gari dogo aina ya Hiace lililokuwa pembeni likiwa na abiria wanne, alisema. Kamanda Protas alisema kuwa baada ya kutokea kwa ajali hiyo, dereva wa lori alikimbia, hivyo jeshi la polisi linamtafuta. Aliongeza kuwa katika ajali hiyo dereva wa Hiace alipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Lindi Sokoine kwa ajili ya matibabu zaidi. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza maisha na tunaombea majeruhi wapone mapema. Naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media.